Ilitolewa kutembea kwa shamba ya mtu kila siku. Mbona koti isitoke huko chini kuja itengeneza? Ni kila siku maskari kutoka kuja kutengeneza, kuja kusimama kwa shamba kukata. Yaani shamba gani unaweza simama hivi na unasema inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo, inapita hapo ikienda? Mbona isitoke huko na mpaka na waseme simama hapa, pita hivi, pita hivi, inaenda hivi, waangalie map. Hakuna. Ni yani ikifika mtu anasimama hivi anasema shika huyo, wanaweka kwa gari ndani na wanaanza kukata shamba. Shika huyo, weka kwa gari ndani, wanaenda Mianga na wanakuja kukata shamba. Kwa sababu gani? Mzee wangu anashikwa, mzee wangu anateswa, mzee wangu anapigwa. Kwa sababu gani? Wamama wa sherehe kama huyo anapeleka chai anashikwa, anapeleka nini anashikwa. Hakuna, kila siku kuhangaika, kila siku kuhangaika. Wazee wanashikwa, wazee wanapigwa, wazee mwingine mgonjwa hapa paka akagongwa paka akaenda operation. Yaani kila siku tutakuwa tunahangaika. Serikali, haki, serikali saidia. Serikali shuka hapa, teremka ifike Nakalila, Mianga, ila angalie na itetee, isimame na itetee, ionyeshe ukweli, ionyeshe ukweli. Mimi ninashindwa, nimeshindwa yani. Kila siku ukiamka asubuhi unapata maskari wa Mianga. Kila siku ukipata asubuhi maskari wa Mianga. Unaweza shinda watu wa maskari wa Mianga hawa. Hakuna kazi yenye wanaweza fanya ingine. Kila siku ni kwa shamba ya ndafu. Kila siku ni kwa shamba ya ndafu. Kila siku nyumba wana zinaangushwa. Watu tunahangaika, watoto wadogo mimi ninanyonyesha. Watoto wadogo tunahangaika. Tumeshindwa, tunaendea wapi? Malazi zinatupwa kwa msitu. Nyumba zinatupwa kwa msitu. Tunaweza yani tunashindwa. Tutaendea wapi serikali yake kweli? Tunasikianga tu watu wanasimamanga, serikali inaingia katikati inatengeneza maneno. Na mbona isikuje ikatengeneza hii shamba? Mbona isikuje ikatengeneza hii shamba? Tunasikia tu watu wanaenda wanatengeneza pahali. Wanaenda wanatengeneza pahali, maneno inakuwa kila wakati sawa. Maskari wetu si maskari wa kukuja kusaidia. Maskari wetu wanajua kunyanyasa watu. OCS wetu wanajua kunyanyasa watu. Maskari kila siku kwa shamba yetu kusumbua. Asubuhi hakuna chai tangu asubuhi. Sijakunywa chai, sijakaa chini, sijaweka makalio chini. Kila saa maskari ndio hao kwa shamba. Kila saa maskari ndio hao kwa shamba. Hakuna kutetea haki. Ukifika hapo kuna mama mmoja msherehe. Yaani ati anaenda kueleza, yani kuangalia tu. Wanashika mama wanafinyia chini. Haki kweli serikali ya William Ruto, haki serikali yetu ya Bungoma, akiingilia kati na itusaidie. Itusaidie haki kweli, itusaidie watoto wadogo wako. Watoto wadogo wako, hakuna penye watoto wadogo wanaendea. Hakuna penye sisi wa mama tunaendea. Tunashindwa. Baba aliwacha hii shamba, lakini sasa saa hii inakuwa ni mtu mwenye ambaye sio wa familia, anaitwa Obuke. Si wa familia, si wa wapi, lakini yeye ndiye amesimama na fimbo kuambie shika huyo, shika huyo, shika huyo, shika huyo. Itakuwa shika huko hiyo mpaka siku gani? Hii serikali siamke chini na ikuje itengeneze, kila mtu akuwe na amani. Kila mtu, hata sisi tukae chini nasi tujue kupalilia. Sisi pia nasi tukae chini tujue kuosha miguu. Kila siku tunahangaika. Hakuna masaa hata ya kusugua mguu, hakuna masaa hata ya kukunywa strong tea. Itakuwa kila siku sisi tunahangaika tu. Itakuwa kila siku sisi tunahangaika tu. Hakuna kulala, hakuna kukula, hakuna chochote. Kila siku ukiamka asubuhi ni mbio. Kila siku ukiamka asubuhi ni mbio. Kila siku ukiamka ndio hao wameanza kwa shamba na gari. Ndio hao, yaani gari ilitolewa kutembea kwa shamba ya Wandafu.
Waliangusha nyumba nne, mali yote ikaenda, certificate ya bana yote ikaenda. Nne, wanatusumbua kwa hii shamba tu. Kila siku, kila siku, kila siku wanakuchanga. Nimeshangaa serikali. Serikali ya Bungoma ni serikali gani? Tumeuza mashamba ati wakusaidie au watusaidie. Saa hii siku ya leo natakana walainishe na lakini hawakuji. Tumeenda ofisini hakuna serikali ya Bungoma. Sasa bila pesa haiwezi kuja kuhutumia. Sasa nyinyi serikali mtatusaidia. Naomba serikali wanaleta askari kutoka Mianga. Wanatuchapa sana. Kila siku tunaumia, tunachapa na askari wa Mianga.
Hakuna kulala.
Tunachapa, hakuna kulala. Usiku na mchana hakuna kulala. Mimi na wasichana wanne wa form 4, watoto hata sijui wako wapi, niko kwa land.
Tunahangaika.
Watoto sijui wako wapi, niko kwa land. Vifuria vilienda, kila kitu ikaenda, wakapora pikipiki zangu mbili, TV zikakenda, kila kitu wamekata.
Wakaiba kila kitu, wakakata mabati.
Saa hizi mabati penye nilitoka nikajenga tena, wamekatakata ya mabati. Serikali naomba, serikali ya Bungoma, serikali wa Bungoma wanawanyang'anyi, wamekunyang'anya shamba. Wachameni, mimi nimemaliza hapa miaka 20, sijawahi ona kama huyo mama amelima huko. Na lakini hata saa hizi trakta ziko, askari wa Mianga wamesimama, wanataka kukuchapa, wameangusha manyumba, tumetoroka. Sasa tufanye namna gani? Mimi watoto wangu certificate zimeenda kwa nyumba. Pikipiki ilienda yenye kusaidia watoto wangu, niko kwa land.
Wanatakana shilingi 50,000 ndio nilipe. Sasa tafanyaje? Serikali saidieni sisi.
Halo.
Serikali ya Bungoma ni wesi.
Halo.
Ni wesi wamekunyanyasa. Serikali wa Mianga waelewi.
Olima
Wakasa elewi. Kwanza Ferdinand na alionyesha manyumba ya kwanza.
kafanye olima.
Ferdinand ni alionyesha.
Yekasema maganda kulonda maganda pake male.
Alima nyumba ndio hii. Ferdinand. Huyo mkasa ametunyanyasa. Serikali saidia sisi.
Olo lwai sai.
Saidia sisi, mama ameenda, papa ameenda.
Halo.
Na lakini askari wa Mianga wakasa waka ndani.
Olwaina nenya khukhutengekera.
Na nini ofisi ya Bungoma imetunyanyasa, tumefika mahali na tumekaa.
Oh.
Sasa tufanye nini?
None Edward.
Nimeoleka kwa boma ya kwa Ndafu. Serikali mtusaidie. Wanakuja wanatupika, wanatunyang'anya vitu, wanatufukuza nje, wameshika papa, wanaweka ndani, wanawapika, wanawaua ukata, wanawaumiza. Nyumba wameangusha, watoto wamefukuzwa. Hata mimi niko na msichana ako na mimba, ndio huyu. Sina, sijui ataenda kulala wapi. Serikali mtusaidie. Sisi bila pesa hawatusaidii. Bila pesa hawatusaidii.
Hano mkasa ni msete mkasa huyu. Onanga ripoti ewewe.
Sasa askari wameamka wamekuja kutushika. Wanataka kutuua.
Naomba serikali ya Kenya, haswa Ministry of Land na ile ya usalama, isaidie sisi. Wameona sisi ni maskini, hatujiwezi, na watu wenye waliingilia hii shamba ni matajiri. Sasa wanaona sisi wanyonge hatuna haki. Tafadhali serikali tusaidie tupate haki yetu. Ninaomba tu ili sisi tuate kwa manyumba. Kila mara wanashika wazee wetu sababu hawajiwezi na pesa. Na shamba hii ni ya kukaa wetu, ni babu wetu, ni shamba ya urithi wetu. Si tumeenda tumenyang'anya shamba ya mwingine. Shamba yetu 524 ni shamba yetu ambaye tulirithi kutoka kwa kukaa yetu. Tafadhali serikali ya Kenya, kwa hii shamba wanalima na hakuna mpaka wowote. Wamechukua shamba yetu karibu eka 4 site na hatuna lolote. Sasa tukicomplain wanashika sisi, wanapika sisi, wanafunga sisi na hatuna haki. Sababu hatuna pesa. Pesa imefanya wamefinya sisi, wamekula shamba yetu kwa nguvu. Naomba tu hiyo serikali ya Kenya ambayo inasimamia usalama na ile inasimamia mashamba ingilie katikati na tusaidie. Imerithiwa na watu watatu. Kuna Philemon Ndafu, kuna Joseph Ndafu na kuna Henry Ndafu ambao ni warithi wa hii shamba. Lakini watu tu wa nje civilians, si hata watu wa familia yetu, sio watu wa ukoo wetu. Sababu ya tamaa ya pesa wanataka kuchukua shamba yetu wauze. Na sisi masikini hatujasoma, hatuna mbele wala nyuma. Tunategemea hii shamba ndio tukule, na wamechukua shamba yetu. Na amerithi katika hiyo karatasi ndio huyu.
Mimi ni mwenye hii shamba 524, na hii shamba iko na title deed ndio hii iko, tumefanya nini search ndio hii tuko nayo ndio hii. Na sasa hao watu wamekuja wameingilia kwa shamba yetu by force. Na ilifaa tupime siku ya leo hii shamba yetu. Hii story ya maneno mengi ishe. Lakini hao wametuingilia by force, wamekuja na security imetushinda.
Tulia tulia papa.
Hatuwezi ongea kitu na tuko na kila kitu. Ona title deed ndio hii.
Mbola tulia kwanza bana bwana losh.
Ndio hii hapa. Kuna kila kitu, makaratasi yenye ilifaa upime leo iko hapa. Sasa naomba serikali tusaidie. Tusije tukaumia sana. Hiyo wametufamia sana. Hao watu wako na pesa wanatuingilia sisi. Hata tukienda kwa nini kwa ofisi wanatusumbua tu huku na huku. Wanatupea siku, lakini siku yenyewe tunaona tu mambo mengine. Hatujafanya kazi yenye ilifaa ifanyike siku ya leo. Na kuna ukora yenye itaenda kufanyika leo. Watapeleka hii karatasi kotini, wanasema tulimaliza kupima, kumbe wametufinya sisi. Sasa nataka hata kama wataleta makaratasi kwa ofisi yenu, kwa koti, ya kwamba sisi tumepima shamba. Hii shamba haijapimwa, imelimwa tu by force. Haijapimwa, imelimwa by force juu registrar yuko hapa. Kwa hapa na nani? Hata even kama inawezekana, chache akue kwa ground, aone shida iko wapi. Hapa shida iko kwa ground, si kwa koti. Kujeni koti nini kwa ground. Kotini inasema eka 21, lakini kwa ground hakuna. Lakini wametusumbua. Tumejaribu kutengeneza mambo, wamekataa kabisa. Ukienda kotini wanasema koti ni eka 21, lakini tukipima kwa ground eka hazifiki 21. Lakini wamekataa kabisa waingie kwa shamba yetu ya 524. Sasa naomba serikali tusaidie hapo. TO, ACC, TCC, County Commissioner, hata kama inawezekana utusaidie hapa. Na tunataka church mwenye arulu hii kesi ya kwamba turudi leo akuje hapa kwa ground. Juu kama kuna mchezo, sisi tunatengeneza hapa, wao wanaenda kwa ground ya kwamba Shamba iko na kumbe hakuna shamba kwa ground. Naomba serikali tusaidie hapa. Koti msikie penye muko. Mjue ya kwamba hii shamba wako wanalima leo by force, wanaweka waya by force, na ilifaa tutengeneze shamba. Sasa wakikuja wakileta ripoti, hiyo ripoti si halali, hiyo ripoti ni ya uongo. Hatujapima shamba yetu. Hii shamba kama itakapopima hii shamba yetu ndio story yangu itaisha, lakini kama bado wanalima shamba yetu na hatujapima haiwezi isha leo. Leo wamepiga chini nyumba tatu, nne, alafu zenye walipiga chini ni mingi, saba. Wanahangaika tu, hata sijui leo watalala wapi, hawana mahali pa kwenda.
Leo tulipanga kukuja kutengeneza shamba yetu. Land registrar alikuja kwa shamba, wakaweka beacon, kila kitu wakamaliza. Sasa tumeongoja siku ya leo land registrar kukuja na survey kumaliza, tunasibu yake tunaamukia, tunaona askari wanaangusha nyumba, wanalima shamba. Tuna mtu anaita Experience Wabuke Okochi, tena ni Mlonja, si wetu, ndiye anaita askari kila wakati anakuja kwa shamba letu. Sasa tunaomba hivi, sisi serikali tunaomba koti esaidie sisi kipofu tunaenda wapi? Tunaomba watu koti sasa wamezuia land registrar survey wakuje kwa shamba. Sasa sisi tunaishi namna gani? Sisi tunaomba wanapima shamba, hakuna mpaka kwa ground, eka yao ni eka 11. Hata hakuna, wameruka mpaka wameingia kwa shamba lingine. Na sisi tulienda kila kitu tunayo, tuliko kwa kwa nani? Tulikuwa tuko na kila kitu ya shamba. Kila kitu tulifanya tuko naye. Na sasa wametuingia sisi kipofu, tunachapwa. Mama wanatuchapwa, askari wanatuchapa, wanakuja na masikari, wanakuja na polisi, wanakuja na miti pia wanaweka wai. Sasa sisi tutafanya namna gani? Serikali mtusaidie. Sisi ni masikini, tunaingilia nani? Watoto wetu wanapigwa tabu. Sasa watoto watalala wapi? Watakula, wameng'oa na chakula watu, wameng'oa chakula yote na hakuna penye mpaka. Sasa wanakuja kuweka mpaka penye hakuna mpaka. Tunaomba serikali kuja kwa ground. Survey kuja vile nani jiswali kuja watengeneze hii shamba, ndio wakuja waingilie. Lakini mtu anaitwa Experience Wabuke na Mukhwana Fwamba ndio wanatuingilia sana. Tunaomba serikali mkuje mtusaidie. Mimi sina lingine pali kuja kwa ground. Vile land registrar kuja akapima, na vile alipima shamba yao efiki eka 21. Sasa wameingia kwa 524 na tuko na title deed yetu, tuko na namba yetu, tuko na kitu yote, lakini wameona sisi ni kipofu, wanatunyang'anya na nguvu yao. Namuomba hivyo serikali, tafadhali sikia kilio chetu, mtusaidie, msiende mbali. Sisi tunaumia, watoto hao wataenda wapi? Wameng'oa chakula, watoto wetu watakula namna gani? Watu watalia namna gani? Tunaomba serikali mtusaidie.
Benyekhana bakhongo bame khungaki beche bapime bulime, nemala liba mbo malalamisi kecha mayi wenyekhana kumukunda salikhowo ta, babandu becha sebali balebe befwe ta. Serikali icha ekhukhaya mbo enywe semwima ebweni ta. Kumukunda babukule balimile kwa nguvu, lulwakha seluliyo tawe. Mayi no salikhowo ta, mayi we kumukunda omwene sabonekhanga ta, barumikhilanga bandu nga serikali, alafu khurumikhila omundu nga babandu besirekere, nga Tiberius Famba ali umusoleli mulonja, sali ikholo yefwe ta. Ne sina nekechanga maloba kefwe nekecha nekengilila bali kamaloba kewe. Omundu nga Esau Mukhwana kaba chairman wekholo bamurusiakho, sayi sali chairman wekholo ta, khuli nende chairman umuya mala bamuteula khukhwama khu nation, mala sayi salikhowo tawe. Sayi bise bino khabakhubukula bulime kwa nguvu, babukule emali yefwe bonake bachukhile batabule kamabati, balikho bema ebweni nocha ebweni nebakhupa. Efwe khukora khucha waena? Babana batiti khuli nabo, khukora luno balakona waena ta? Serikali mukhuyete, kabali mwecha khukoti khukhuyeta mukhwokoye, mukhuyete serikali mala mwiche mwime mukololosye mama yino aritike nende kumukunda kwewe, fwesi khuritike ne kumukunda kwefwe.